Fupi kabisa tutakuwa tumemaliza. Somo letu yes. Kabla sijasema somo nashukuru Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi njema ambayo amenipatia, na namshukuru kwa ajili ya uzima. Nashukuru kwa wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya YouTube. Kristo amekubariki sana, tunakuombea na nitazidi kukuhimiza kwamba shirikisha watu wengine katika mafundisho yetu. Ni ya baraka, ni mafundisho ya neema na inajenga, inafundisha na inaweka mtu huru. So mshirikisha dada, mshirikisha ndugu yako, mshirikisha mamako, mshirikisha babako, mshirikisha mchungaji wako, shirikisha washirika ulio nao. Hizi habari ni njema kabisa na zina msaada mkubwa. Usisahau kusubscribe hapo chini, ukiangalia kuna neno subscribe kwa alama maandishi mekundu, unaponyeza pale unakuwa umesubscribe, unakuwa tuko pamoja. Tukiweka fundisho mpya unalipokea na unaelimika zaidi. So tunawashukuru sana wale ambao wanajifunza nao, unaenda unafunza wengine kwamba unafanya kazi nzuri na unafanya kazi ambayo Yesu aliagiza kwamba tukaweza kuifanya, tukaweza kuwafanya wengi wawe wanafunzi wake. So endelea kufanya hivyo, endelea kuwafundisha wengine, share na wengine, komaa katika neno la kweli na thawabu iko kwa Bwana. Huenda usilipwe na mwanadamu atakulipa, lakini Kristo atakulipa, atakulipa. So leo nataka tujifunze, tuangalie kipengele kimoja kwenye maandiko ambacho huwa kinaleta utata fulani. Na somo letu tutaliweka kwamba wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hilo ndio somo letu, kwamba wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sentensi hii mara nyingi imekuwa ikieleweka vibaya kama sentensi zingine kwenye Biblia. Ni sentensi ambayo watu wanapoisoma inaeleweka vibaya kama sentensi zingine kwenye Biblia zinasomwa alafu zinaelezewa visivyo, zinaelezewa vibaya. So hii inatupata kwenye agizo kuu kwa namna alivyo, yani tunaipata kwenye agizo kuu kwa namna alivyoandika Yohana. Ni kitu ama ni Yesu alikuwa ameagiza jambo hili kwa wanafunzi wake. Tusome kwenye kitabu cha Yohana 20:21 hadi 23. John chapter 20, 21 to 23. Kitabu cha John chapter 20. John chapter 20, 21 to 23. Yohana, Injili ya Yohana 20, 21 hadi 23. Tutakuta haya mambo pale. Anasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Nawapeleka ninyi ni sawa na kusema nawatuma. Haleluya. Yaani kama vile ambavyo Baba amenituma nami nawatuma. So usichanganyikiwe anaposema nawapeleka ninyi. Nawapeleka ninyi ni sawa na kusema nawatuma. So 22 anasema naye akiisha kusema hayo akawafufia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Nafikiri kitu kama hicho pia watu wanaanza kufanya, ati unapulisia watu Roho Mtakatifu sijui nini, mambo ya machape. Hii inahitaji ufafanuzi. Biblia si ya kunukuu. Wewe unaona hapo unaanza kuambia watu, unaanza kufanya ati unapuliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu apokelewi kwa kupulisiwa. Roho Mtakatifu anapokelewa kwa imani. Unakuwa kuna fundisho umefundishwa na umelielewa na kuliamini, hilo ndilo linalosababisha wewe upokee Roho. So Roho Mtakatifu apokei kwa kupulizwa bali kwa imani. So hapo ni fundisho. So alafu 23 anasema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. So tunaona ni Yohana 20:21 hadi 23.
Inaanza na kusema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. So Yesu alikuwa anawatuma wanafunzi wake. Alipokuwa anawatuma wanafunzi wake, aliwaambia hivi, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Tado, unaelewa? Yaani baada ya kuwa Yesu amewafundisha wanafunzi, ona, si Yesu alikuwa na wanafunzi wake mwilini kabla hajakufa. Alifanya huduma miaka 3.5 akakufa. So alipofufuka, hao hao wanafunzi aliokuwa na wao miaka 3.5, alikaa na wao tena siku 40 akiwafundisha sasa baada ya kuwa amefufuka. Maana kabla Yesu hajafufuka, wanafunzi walikuwa hawana Roho Mtakatifu ndani yao, hawakuwa wamesaliwa mara ya pili, hawakuwa wameokoka. So ilikuwa ni vigumu wao kupokea mambo ya rohoni. So ililazimu mpaka Yesu atakapokufa, akifufuka, ndio sasa Roho Mtakatifu atapeanwa, atapatikana, ataachiliwa. So wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu baada ya kuwa Yesu amefanya nini? Amefufuka. So Yesu alipokuwa anawafundisha 40 days, ilikuwa rahisi kwao kupokea kwa sababu walipokea msaada wa Roho Mtakatifu aliyewachalia kuelewa maandiko. Haleluya. So Yesu alipofufuka, baada ya kuwafundisha 40 days, siku 40, mwisho wa hizo siku 40, yani tuseme mwisho wa hizo siku, mwisho wa hizo siku aliwaambia sasa, yani kama sasa si umeelimisha mtu sasa unamwambia sasa nakutuma, maana najua sasa umehitimu. Umehitimu sasa nafanya nini? Nakutuma. So baada ya kuwafundisha, summary anasema nawatuma sasa. Anapowatuma anasema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Alafu akaongeza na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Nafikiria hii verse ama kipengele hiki kimekuwa tumekisikia mara mingi kikifundishwa. Kimefundishwa sana. So mstari wa 23 umekuwa ukitafsiriwa vibaya. Huu mstari wa 23 umekuwa ukitafsiriwa vibaya. Mfano, hivi ndivyo huwa unatafsiriwa kwamba unaenda kwa watu, unaamua tu wewe dhambi yako naondoa, na wewe baki na ya kwako. So naambia mtu nakupa tiketi ya mbinguni na wewe nakupa tiketi ya kwenda jehanamu ya moto. Ona, nataka mni understand vizuri. Nataka tu understand vizuri. Yesu anawaambia, amewafundisha, anawatuma sasa. Somo letu kwa yule ambaye amekuja ni kwamba wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Na mambo haya tumeyaona kwenye John chapter 20, 21 to 23. So 23 ndio anasema mambo haya tumeyanukuu pale. So huu mstari wa 23 unaeleweka kwa mawazo ya watu wengi. Utasikia wanasema enenda kwa watu, yani wewe ukienenda kwa watu, wewe ndio utaamua kwamba wewe dhambi yako ninaondoa na wewe dhambi yako inabaki. Na ukimuuliza atakwambia Yesu alisema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ni kama mfano kuna verse kwenye Biblia kwenye Mathayo 16 nafikiri. Hii verse ile inasema na nimewapa funguo mbinguni sijui na duniani sijui, ile inasema mtakachofunga duniani kimefunga na fungua mbinguni, kitu kama hicho. Unakuta mtu anasimama anasemaje? Na kufungia kazi yako, nimefunga biashara yako, nina mamlaka, nimefunga ndoa yako, nina uwezo. Yaani kwa sababu tu maybe umekosea ama mchungaji ama nabii ametusiwa, Sasa anasema nina uwezo wa kufunga maisha yako na nina uwezo wa kufungua maisha yako. Anatumia hiyo basi kwamba amekabidhiwa funguo. So kila amefunga duniani mbinguni kimefungwa, kila amefungua duniani mbinguni kimefunguliwa. So anatumia maandiko vibaya kwa sababu anayanukuu na haelewi maelezo ya yale nini maandiko. Haleluya. Sasa hii verse huwa inaeleweka kana kwamba wewe unaenda tu kwa watu, unaamua hawa ndio wanasamehewa na hawa nawaondolea dhambi, ingieni mbinguni, na nyinyi nimewafungia dhambi zenu, niendeni kwenye moto. Sasa nikuulize, kama ingekuwa hivyo, wewe wale ambao wamekukosea ungewafungulia dhambi, ungewaondolea dhambi kweli? Hata mama yako kama amekukosea utasemaje? Maana mara mingi wakati mtu amekukosea, watu huwa wanataka huyo mtu, unataka kuona mabaya akitendeka kwake ndio usemeje? Ya, so najua alinikosea. So ukweli ni kwamba kama ili andiko lingekuwa lina hivyo kwamba wewe ndio una uwezo wa kusema leo nimekuondolea na wewe nimekuachia zako, nimekufungia dhambi zako, basi watu wengi hatungeokoka. Hatungeokoka. Maana ingekuwa inategemea na mtu, si ndio? Akisema umeondolewa sawa, akisema umefungiwa hivyo. Wakati unamkosea mchungaji wako anasema wewe dhambi yako nimerudisha. So itabidi utembee vizuri na mchungaji wako mpaka dakika ya mwisho. Ukienda vibaya anakuambia wewe nimekurudishia dhambi yako, enda motoni. Ukitubu vizuri vizuri anakuambia sasa kwa sababu umetubu sana na umeleta dhabihu, sasa nimekuondolea. So ile andiko linasomeka, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. So ukiliapply indirect hautapata maana yake, hautapata maana yake. So linatafsiriwa, tumesema number 1, linatafsiriwa kwamba unaenda kwa watu, wewe ndio unaamua, wewe ndio unaamua dhambi yako naondoa, na wewe paki na ya kwako, nakupa tiketi ya kwenda wapi? Ya kwenda motoni. Yaani inakuwa ni wewe ndio muamuzi wa kuamua. Namba 2, pia wengine wanatafsiri vibaya kwamba wengine wanadhani Yesu aliwapa mitume mamlaka hayo ili wafanye mambo ya kufungia wengine dhambi na kuwafungulia, lakini kwa sasa haiwezekani. Yaani wengine wanadhani kwamba Yesu aliwapa hayo mamlaka ya kuwafungia. Yaani nasema nimekufungulia zako na mimi na mwingine anamwambia nimekufungia zako, nimekuondolea na wewe nimekufungia zako. Vitu kama hizo. Wanafikia kwamba Yesu alipeana mamlaka kwa wanafunzi kwamba nendeni mfanye hivi. Nakwambia ingekuwa hivyo Bwana, hii huu ulimwengu wokovu ungekuwa ni kisungumkuti. Maana mitume walipigwa, waliuawa, wangeondoleacha watu dhambi wakati wanafurutwa huku na huku na huku. Ingekuwa ni ngumu. So jambo hilo kama tunatania hivyo ama kama hivyo ndivyo andiko hili linatafsiriwa, basi leo tutaangalia tuone, je, linafaa liwe hivyo? Unaenda tu direct unasema nimekuondolea na wewe nimekufungia, ama kuna kuwa aje? Haleluya. So tunaweza tukaona kwamba hayo mambo mawili yanatokana na kutosoma maandiko kwa ujumla. Haleluya. Watu wanakosa kusoma maandiko kwa ujumla. Anaenda ananukuu kipengele pale, ananyofoa, anakipa maana kutoka kichwani mwake na anasema kwamba ametafsiri maandiko ama ametafsiri Biblia ambayo sio sawa. Haleluya. Inaitwa kunyofoa. Anaenda ananyofoa, anatafuta kwenye kichwa chake, anakaa hii inaweza kuwa inamaanisha nini, anatundika pale. Akishatundika pale anakuambia nimekuja na ufunuo mpya. We wa kichwani. So tumefundishwa mara nyingi kuwa mstari hujitegemei, unategemea mistari mingine. Tumefundishwa na tumekuwa tukifundisha mara mingi kwamba mstari haujitegemei wenyewe, bali mstari unategemea na mistari mingine. Haleluya.
Wakati wote unasoma Biblia, mstari mmoja haujitegemei. Mstari mmoja hauna maisha yake wenyewe, bali unategemea mstari mwingine ndio uwe hai, ndio upate kile ambacho ni wazo la mwandishi. Haleluya. So mstari haujitegemei, mstari unategemea mstari mwingine ama mistari mingine. Haleluya. So kitabu kinategemea vitabu vingine. Haleluya. Na kitabu kinategemea kitabu kingine. Unasoma kitabu cha Yohana, no, unasoma kitabu cha Mathayo, alafu unamwelewa Mathayo. Ukienda kwa Mark ama Marko utakuta hicho hicho Mathayo amesema, Mark naye amesema zaidi kidogo. Yaani amesema kama ameeleza sasa inakaa kama inaeleweka kidogo at least. Ukienda kwa Luka unaweza kuta naye ameiweka sasa kama inakaa wasi wasi. Yaani iko wasi. Ukienda kwa Yohana unakuta yeye sasa ndiye ameifafanua kabisa. Si kama unanipata. So unaweza soma Mathayo hujamuelewa vizuri. Tafuta hapo hicho hicho chenye amezungumza. Mwandishi mwingine amezungumza, ndio Mathayo amesema hivi. Wacha nimuone na Luka naye amesemaje kuhusiana na hili. Wacha nione na Yohana naye amesema nini kuhusiana na hili. Wakati unafanya hivyo unaona kumbe hao walikuwa wanamaanisha hivi. Ni kama mfano unakuta watu wanasema hivi, kama hamtaki kumwabudu Bwana hata miti itamsifu Bwana. Miti na nyasi na kadhalika, ama nitahubiria miti. Kama watu wataki wakuja niwahubirie, nitaenda kuhubiria miti. Wewe ulitoa wapi agizo la kwenda kuhubiria miti? Haleluya. Ukipatikana unahubiria miti unakuwa unashangaza, yaani unakuwa mjinga kabisa. Agizo kuu la Yesu Kristo ni kwamba wahubiriwe watu, si mawe na miti zihubiriwe. Haleluya. Na hakuna siku mawe na miti zitasimama simsifu nani? Bwana. Wanayemwabudu Bwana katika roho na kweli ni walio na Roho Mtakatifu ndani yao. Miti ina Roho Mtakatifu. Ha? Ndio unasikia watu wanasema ndege wanamwabudu Bwana. So ndege wana Roho Mtakatifu walitoa wapi? So Mungu akatae kusikiza maabudu ya watoto wake, anaenda anasikiza maabudu ya ndege asubuhi wakianza kuwika asubuhi, unasema sasa ona vile ndege wanamwabudu Bwana, we bado unalala. Ndege hana Roho Mtakatifu ndani yake. Anasema anawatafuta hao watakao mwabudu Bwana katika roho na kweli. Si ndege, ni wanadamu ambao wana Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya. So sisi ni zaidi ya nini? Ya ndege. Haleluya. Sisi ni zaidi ya ndege. So kitabu mstari unategemea mwingine, kitabu kinategemea kingine. Ukitaka kuelewa kitabu cha Exodus ama Kutoka, lazima usome Mwanzo. Haleluya. Yeah. Ukitaka kuelewa kitabu cha Mwanzo, lazima usome vitabu vingine. Haleluya. Huwezi kitabu cha Mwanzo hakijitegemei. Huwezi kuelewa kitabu cha Mwanzo kama hujasoma vitabu vingine. So unasoma vitabu vingine kwa pamoja, alafu unaelewa kitabu cha Mwanzo hiki kilikuwa kinamaanisha nini. Haleluya. Mfano mwingine, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ndio kitabu cha Revelation ambacho kinasumbua watu, kinakuwa kisungumkuti kwa watu. Huwezi elewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kama uelewi kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Huwezi elewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kama huelewi vitabu vingine ambavyo huyo Yohana aliandika. Haleluya. Yeah. So huwezi ruka ruka tu. Vitabu unasoma kwa upamoja. Tuko pamoja pale sasa. Haleluya. So ukisisoma kwa pamoja utapata mawazo kamili ya mwandishi au waandishi. Unaposoma kwa pamoja unaanza kuelewa wazo ambalo lilikuwa ndani ya huyu mwandishi ndio hili sasa naliona sasa. Haleluya.
Lakini ukisoma kimoja ukaishia kwa kimoja, kaumia wewe. Jambo la kwanza ni kwamba kama Yesu ametuma wanafunzi wake kama alivyotumwa, Yesu aliwatuma wanafunzi wake kama yeye alivyotumwa. Tunajua hakika ya kuwa yeye hakutumwa kuja kufungia watu dhambi. Kwa maana nini? Hakutumwa kuja kufungia watu nini? Dhambi. Si Yesu amesema yeye ametumwa na yeye anafanya nini? Anawatuma. Na tunaelewa kwamba Yesu alipotumwa hakuja kufungia watu nini? Dhambi. Haleluya. Maana hatujaona hata andiko moja ambalo lina support kwamba Yesu kafungia watu dhambi. Haleluya. Wacha tuangalie Matthew chapter 1:21. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Tufungue pale kwa haraka. Matthew chapter 1:21. Nataka kusoma. Saidie yule. Tuone maandiko inasema nini kuhusu Kristo, kuhusu Yesu. 1:21. Naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Huyu mwana, nafikiri huu ni usemi wa malaika. So mwana atakayezaliwa hapa ni nani? Yesu. Haleluya. So Yesu atazaliwa akuja kuwaokoa watu kutoka katika dhambi zao. So kazi ya Yesu ilikuwa ni kuja kuwaondoa watu, si kuwaweka kwenye dhambi, si kuwafungia, bali ni kuwaokoa, kuwaondoa kutoka katika dhambi. Haleluya. Hii ndiyo mission yake na haiwezi kuwa kinyume na hili. Mission ya Yesu ilikuwa ni kuja kuwaokoa wanadamu kutoka katika dhambi. So alikuja tayari dhambi ipo, na sio kuwawekea au kuwafungia, bali kuwaokoa, kuwaokoa. Yesu alipokuja si alikuta dhambi iko tayari? Ya, alikuta ikiwa ilikuwa inakaa, hawakuwa na uwezo wa kuiondoa dhambi ndani ya mioyo yao. Hawakuwa na uwezo wa kujiokoa kutoka katika dhambi. So Yesu aliikuta. So hawezi kuwa amekuja awafungie dhambi wakati ambapo wameshindwa kutoka katika dhambi yenyewe. So kusudi lake amekuja ili awaokoe, hawatoe, awafute, awang'oe kutoka katika dhambi, awafue kutoka katika dhambi. Haleluya. Si kuwafungia. Haleluya. So kama Yesu hakuja kuwafungia watu dhambi, manake hawezi akawatuma wanafunzi wake waende wafungie watu dhambi. Haiwezekani. Haleluya. So alipokuwa nyumbani kwa Zakayo, tusikie anasema nini katika kitabu cha Luka 19 verse 10. Luke 19:10. Tuone Yesu alipokuwa, maana tumeona kwamba alikuja ili awaokoe watu kutoka katika dhambi. So tumuone huyu Yesu anasemaje maneno ya kinywa chake akiwa katika nyumba ya Zakayo. Luke chapter 19 verse 10. Anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Oh, kumbe alikuja kutafuta kilichokuwa kimefanya nini? Kimepotea. Haleluya. Wala hakuna mahali alisema mwana wa Adamu alikuja kuwafungia dhambi wengine na kuwafungulia wengine. Hakuna mahali inasema hivyo. Haleluya. Hakuna mahali inasema hivyo. Lakini Yohana alimaanisha nini? Alimaanisha nini katika hii barua yake? Kwanza kabisa Tuone Great Commission ama wito mkuu umeandikwa kwa namna tofauti na Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hapo ndio nataka unielewe kabisa kwa makini. Nimesema verses zinafanya nini? Zinategemeana na vitabu vinategemeana. So tunataka tuone hawa waandishi wa nne wamezungumziaje kuhusu jambo moja, ule mwito mkuu walipotumwa. Tuone kila mmoja ametumia maneno yapi kutamka kila ambacho Kristo alisema nendeni. Tuanze na Matthew 28:18 to 20. Tuanze na Matthew chapter 28:18 to 20. Tuone mwito mkuu, mwito mkuu kila mmoja ameandikaje kuhusu hii habari. Kila mmoja ameandikaje kuhusu hii habari. Tuone hawa waandishi wanne, Matthew 28:18 to 20. Anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Huo ni mwito mkuu kutoka kwa Bwana Yesu. Anasema nendeni sasa. Na mara zote unaposoma mahali hapa, jua hii ni summary baada ya kuwa Yesu amekaa na wao siku 40 akiwafundisha baada ya kuwa amefufuka. Haleluya. Summary yake baada ya kuwa amewaelimisha, amewafundisha namna kutako na maandiko, namna kutafsiri kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Sasa akajua wameiva, wako sawa, akamwambia sasa nendeni sasa. So hapa anasema nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Mataifa. Mathayo ametumia nani? Mataifa. Tuko pamoja? Ametumia neno mataifa. Mkiwabatiza kwa jina la Baba. Mambo ya kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hapo mara mingi tumekuwa tukiwafundisha kwamba ni muongezeko wa mtafsiri. Watafsiri waliongeza. Maana hakuna mahali pengine kwenye Biblia utakuta jambo hili kwamba nendeni mubatiza watu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna mahali pengine. Hakuna huo ushahidi tena. Maana Biblia inasema neno linathibitika kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu. Lakini hapa ni hapa peke yake. Maana iliyo tukirudi kwenye maneno ya asili, the original, tunakuta haipatikani pale. So yaliongezwa na watafsiri. So kila ambacho unafaa ukiona hapa, nendeni mkawafanye. Alafu na 20 anasema na kuwafundisha. So kuwafanya huku ni kuwafundisha kuyashika yote niliyofanya nini? Niliyowaamuru ninyi. Haleluya. Tuone Mathayo naye anasema nini kuhusiana na hiki. Maana ni Matthew ndio peke yake amesema mkiwabatiza kwa jina la Baba. So tuone na Marko naye anasemaje kuhusu mwito mkuu ama wito mkuu wa Bwana Yesu kwa wanafunzi wake. Marko 16:15 to 18. Mark chapter 16 verse 15 to 18. Mark chapter 16 15 to 18. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nataka kuanza kuona tofauti. Nimesema narudia. Verses Verse inategemeana na verse nyingine ama verse nyingine. Kitabu kinategemea kitabu kingine. Kitabu hakina uhai peke yake, kinahitaji kingine ndio kiwe na uhai ndani yake. Haleluya. Sasa ona, hebu msikie Mathayo vile anavyosema na umuone Marko na vile anavyosema. Marko naona anajaribu kuleta zaidi, maana yeye anasema akamwambia enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri. So kule kufanya ni kuhubiri Injili. Haleluya. So hakuna kufanya kwingine unaenda unapunja watu vile unataka, hapana. Kule endeni mkawafanya mataifa, maana nendeni mkawahubiri mataifa. Sasa anasema nendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. So hapa wacha tuone ni kiumbe kipi. Maana watu wanasema ukikosa watu wa kuhubiria unaweza ukahubiria miti, unaweza ukahubiria mawe. So amesema kwa kila kiumbe. So tunafaa tuelewe ni kiumbe kipi. Si kama unanipata. Na kushangaa kama utaanza kuhubiria miti wewe. Namba 16 anasema aaminie, aaminie. Miti inaamini, ng'ombe inaamini, mawe inaamini. So hapa nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. So ni wale ambao ni waamini, watakaoamini. So ni wanadamu. So tuondoe viumbe vingine kama wanyama na miti, tupaki na wanadamu. So anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. So hapa aaminie, anaposema aaminie na kubatizwa ataokoka, hapa haina maana aaminie alafu apelekwe ndani ya maji. Hapana. Aaminie na kubatizwa manake aaminie anasamishwa ndani ya Kristo, anakuwa ameokoka. Haleluya. Maandiko yanasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yesu anasema hamjui kwamba Paulo anasema hamjui kwamba Kristo anakaa ndani yenu, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Halafu Yesu mwenyewe maneno ya kinywa chake anasema kwamba yeye sisi Baba yu ndani yake na yeye yu ndani ya Baba na sisi tu ndani yake. Maanake tumesamishwa ndani ya Kristo. Paulo anasema tulibatizwa, anazungumza kwa ubatizo mmoja kwamba tulibatizwa ndani yake, tulisamishwa ndani ya Kristo. Haleluya. Huo ndio ubatizo, ni kusamishwa ndani ya Kristo, sio ndani ya maji. Ule ni ubatizo pia, lakini ubatizo ambao ulikuwa mwenyewe. Haleluya, kwa wakati wake. Haleluya. So usipatikane unafanya kitu cha wenyewe. Fanya kile Baba amesema. Furahia kitu. Unajua ni vibaya sana. Ika kitu cha baba yako, wacha kuika kitu cha mtu mwingine. Haleluya. Ika kile cha baba, kaa nacho. Haleluya. So anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. So ishara zinafuatana na ng'ombe. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. So hao waaminio wana uwezo wa kutoa pepo, wana uwezo wa kusema kwa lugha mpya. Haleluya. So kila muamini anafaa aseme kwa lugha mpya. Kila muamini ana uwezo wa kutoa pepo. Haleluya. 18. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. So muamini anafaa ponya wagonjwa pia. Haleluya. Kila muamini. Haya, tuone Luka naye anasemaje. Luke 24:44 to 49. Kitabu cha Luke. Hebu nikupee hii Biblia. Yeah. Luke chapter 24 44 to 49. Luke chapter 24 44 to 49. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia Nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kufunua akili haina maana kwamba akafanya tu akili zikasema tu wow. Hiyo wakati mwingine bwana, nyinyi hamjakawe kwa hii maneno kweli. Mimi nimetamani vitu nyingi vya fua. Yaani wakati mwingine unatamani tu yani uone tu fua, lakini unakuta si fua. Lazima upate njia. Hey, watu wengine by the way, Mungu ni mwaminifu. Watu wengine kama tu mambo yangekuwa tu fua, unaanza kuona tu fua, tungekuwa wabaya sana. Sasa tungekuwa tunaendesha magari na makorofa, tumewakulia fedha kama kitu kingine. Lakini Mungu sijui hata nisemei. Tumejaribu lakini bwana, na wengine unakuta wanakuja tu fua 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 fua. Hatusemi kitu hapa. So anasema akawaambia ndivyo ilivyoandikwa. Namba 45. Ndipo akawafunulia akili sawa wapate kuelewa na maandiko. Kuwafunulia akili maana ni mafundisho. Alikuwa amewafundisha 40 days akiwafundisha jameni, mpaka akili zao zikaelewa nini? Akili zilizokuwa zimefikira zilikuwa zimekwama, hasielewi maandiko wakiwa Yesu akiwa mwilini, lakini alipokufa akafufuka wakapokea Roho, manake akili zao zikaanza kuelewa. Ali make sure kwamba wame understand, wameelewa maandiko. Haleluya. So hii ni thibitisho kwamba wanafunzi walielewa maandiko. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. So Yesu kwenye maandiko kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki imeandikwa kwamba Kristo atateswa na kufanya nini? Na kufufuka siku ya tatu. 47 na kwa mataifa yote. Aha, sasa yeye unasikia vile anasema na kwa mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Mataifa yote. Amesema kwa mataifa watafanya nini? Watahubiriwa. So tunaona watu ndio wanahubiriwa, si wanyama. So anasema hapa anaposema watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Kwa jina la Yesu hapa nafikiria ameshasema pale. Jina la Yesu pale ni iko namba 46 anasema akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Manake jina la Yesu ni hicho, kuteswa na kufanya nini? Kufufuka siku ya tatu. Inaitwa kazi timilifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Maana ni hiyo peke yake iliyotupa wokovu. Ni hiyo peke yake ambayo imetupa nguvu ndani yetu za kusimama. Haleluya. So usianza kusikia jina la Yesu naanza kuangalianga herufi J hapa. No, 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 no. Ni kila ambacho alifanya. Kila ambacho alifanya. Haleluya. Ruto sasa anaitwaje? President. Hapo nyuma alikuwa anaitwa hivyo. So jina president si tu jina, kuna kitu kimefanyika. Haleluya. Yeah, kuna process. So jina tu herufi pale rais. Kuna kitu lazima amepitia ndio akuje kutengeneza lile jina, ama ndio hilo jina likue pale. Haleluya. So ni rais manake kutokea kule ameanzia kuania mpaka penye amefikia, amekaa pale, ameshinda. Yesu kuitwa jina la Yesu manake ameshinda. Yesu ameshinda. Ameshinda nini? Mauti. Haleluya. Yeah, ameshinda mauti. Akwambia tunafika wapi? Tunaenda wapi? 48 nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo kutoka juu. Yohana naye anasemaje kuhusu jambo hili? John chapter 20, 21 to 23. Ni penye tu tumesoma mara ya kwanza. John 20, 21, 23. John chapter 20, 21 to 23. Anasema basi Yesu akamwambia tena, amin, Amani iwe kwenu kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Na alafu anasema 22, naye akisha kusema hayo akawafufia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa unaona statement ya Yohana inahitaji uchambuzi pia. Hizi statement zote, hawa wote wanne wamezungumza kitu kimoja. Maneno yanaonekana tofauti, lakini muktadha wake unazungumzia kitu kimoja. So kama vifungu vyenye tumesoma hivyo vyote kwa watu wanne, kama mmoja utamtafsiri vibaya na huyu vibaya na huyu vibaya, wewe utakuwa umewapoteza wote. Chenye unatafsiri kwa huyu ndio utaona ndio huyu amesema, licha kuwa ametumia maneno tofauti. Haleluya. So tukasema kwamba hapa kumetumiwa kwamba ati tumepewa mamlaka ya kuondolea watu dhambi. Unakuta nabii anasema mimi nina uwezo wa kuondolea dhambi ama nikufungia dhambi. Ndio ulikuwa unasikia hapo nyuma, miaka hapo mbele, mtu anakosewa, mhubiri anakosewa, alafu anasema nenda kutumia shetani ya kufundisha. Yaani kwa sababu ukimuuliza vizuri anasema nimepewa funguo. Nikifunga duniani mbinguni imefungwa. Nikifungua mbinguni imefunguliwa. Sasa anaanza kutuma shetani ya kutesa. Ni kutumia maandiko visivyo. Haleluya. Hauna hao mamlaka. Mamlaka ulio nayo peke yake ni kuwatoa watu katika makucha ya nani? Ya shetani. Haleluya. Kuwatoa watu katika dhambi. Si wewe kuanza kuambia shetani na watumia shetani ya watesa. Wewe unakaa mchawi. Unakuwa mtu wa ajabu sana. Hauna roho ya Yesu ndani yako. Haleluya. Roho ya Yesu iwezi iui. Wewe ulisikia wakati wanafunzi wanaambia Yesu kwamba kwa sababu wamezuiliwa wasiingie Samaria, wanafunzi wakamwambia tufanya kama Elia, tuitishe moto ushuke ulambe hawa jamaa. Yesu akawakemea, nyinyi hamjui ile roho ya namna gani mlio nayo. So manake Yesu angekuwa, Elia angekuwa wakati wa Yesu pia angekemewa na Yesu kwamba wacha hii tabia. Wewe hujui ni roho ya namna gani ulio nayo. Haleluya. So mhubiri ambaye anasimama anaanza kulaani, kulaani, kuua, anasema wachawi wakufe na nini na nini, anafaa ulizwe swali, mchungaji, nabii, ni roho ya namna gani ulio nayo? Haleluya. Roho ya Yesu ni ya kuuisha. Roho ya Yesu ni ya kuokoa, si ya kuua, si ya kulaani. Haleluya. Ah, my God. So tuendelee. Sasa shida yetu kwa leo ni kuwafungulia dhambi na kuwafungia dhambi. Hiyo ndio shida ambayo iko leo. Yaani watu wana maswali. Tutawafunguliaje watu dhambi na tutawafungiaje watu dhambi? Hiyo ndio shida tulio naye, na hiyo ndio question mark. Haleluya. Hilo ndio swali jioni ya leo. Vipi mtu ambaye ameokoka atawafungulia watu dhambi ama awafungie dhambi? Anafanyaje? Hilo ndio swali. Mathayo hajataja kabisa swala la dhambi. Amesema tu kuwafanya wanafunzi. So tumeona hivyo. So tumeona hivyo? Ya kutaja dhambi. Amesema kuwafanya wanafunzi. Marko amekawa aina za watu. Marko naye alikawa aina za watu. Aaminie na asiye amini. Hilo ndio vitu tumeona kwa hawa waandishi. Kwa hapa tunajua aaminie amefanya nini? Ameondolewa dhambi. Si ndivyo? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume huwa kinaonyesha vizuri Paulo anapofundisha, kina Petro anapofundisha kuhusu kwamba kufa kwa kufa na kufufuka kwa Kristo, ili kila aaminie apate ondoleo la dhambi. So aaminie anapata nini? Ondoleo la dhambi. Ukisoma kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume kinaeleza vizuri sana. Asiyeamini dhambi yake inakaa kwa sababu hajaamini. Sio iko wazi hivyo?
So ona, nataka mnielewe. Kwenye Mark ameleta aina ya watu wawili, aaminie na asiyeamini. Na tunaona aaminie ameondolewa dhambi na asiyeamini dhambi yake inakaa kwa sababu hajafanya nini? Hajaamini. Tayari umeshaanza kuona kile Yohana anasema kuwaondolea na kuwafungi. Kuna kuondoa na kuwafungi. So kile kinafanya ni nini? Unaanza kuwa umeanza kupata. So ni injili inahubiriwa. Aaminie ameondolewa, asiyeamini inabaki. Haya, tuendelee. Luka pia kasema mataifa yote watahubiriwa habari za toba na ondoleo la dhambi. Habari ya toba inafanyika kwenye fikra. Haleluya. Toba haifanyiki kwa kuomba wala kulia wala kupiga makoti. Toba inafanyika kwenye kufikiri kwako, kwenye fikra zako. Unapatilisha mtizamo wako, unapatilisha namna unavyofikiri kuhusu nani? Kristo. So Waisraeli walikuwa wanamfikiri Kristo vibaya, wanaona ni mtu wa kawaida, ni nabii. By the way, kuna wakati Matthew alikuwa anafundisha hapa kuhusu manabii, alifafanua kidogo kuhusu manabii nikashangaa sana. Nabii ni mtu ambaye anaongea kwa niaba ya, si ni kweli? Nabii haongei kwa maneno yake. Nabii ni mtu ambaye ni spokesman, mambo ya, yani naongea kwa niaba ya Kristo. Mfano, Kristo kasema na mimi nasema. Amesema sema na mimi nasema. Haleluya. Sasa huyo ni nabii. Na Yesu alisema kwa niaba ya nani? Maana Yesu amekuja kujieleza yeye kama nani? Mungu. Si ni kweli? Yeah. Kama Yesu amekuja kujieleza yeye kama Mungu, ina maana kwamba sasa Yesu tumuondoe pande ya nabii. So manabii wanapaki kwamba walisema kwa habari inayomhusu nani? Kristo. Haleluya. So Mungu alisema habari ambaye inamhusu kwa manabii, nao wakasema kwa wanadamu kama ahadi, ili waamini katika hiyo ahadi. Sasa Waisraeli ukiwanukuu vizuri utasikia hata Yesu anauliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani na nyinyi mnasemaje? Utaona wanamlinganisha na manabii akina Isaya, akina Elia, you see? Lakini sasa mmoja anasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini hakusema wewe ni nabii na Yesu? Maana si walisema wewe ni nabii kama hao wengine, lakini Yesu hajakubali mpaka alipotumia wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu maana yake kwamba amekuja kufanyika mtu, Mungu amefanyika mwanadamu duniani ili akuja kutuokoa. So akapata max, akapata, akasema jibu lililo sahihi. Haleluya. So toba wapatilisha kufikiri namna unavyofikiri, waanza kufikiri sawa sawa na kile ambacho Kristo anawafundisha. Haleluya. Sasa ni dhahiri ya kwamba sio wote walioamini, sio tunajua hivyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni ushahidi mkubwa kwenye hili. Aliyeamini tu ndiye anapokea ondoleo la nini? La dhambi. Haleluya. Mpaka hapo inaonekana ukihubiri Injili watu wakisikia, kuna uwezekano wa kutokea makundi mawili. Kutokea mpaka mahali tumefikia, tunaweza kuona kwamba Injili inapohubiriwa wakati wowote kunatokea makundi ya aina ngapi? Makundi mawili. Hiyo tu ni lazima. Wakati Injili inahubiriwa, makundi mawili inajitokeza. Sizungumzi kwenye kanisa. Kwenye mwito wa Yesu anasema nendeni. Sasa nazungumza uko kule nje unahubiri Injili. Tegemea makundi mawili. Maana kanisani unless kuna wale wamekuja kuokoka. Kama wamekuja kuokoka ni tofauti, lakini kama kuna wale wako tu pale kanisani, maana tayari tunajua wameamini Injili tayari, si ni kweli?
So wacha tumia kwamba kwenye injili inapohubiriwa kunapatikana makundi mangapi? Makundi mawili. Kundi la kwanza walioamini. Haleluya. Kundi la kwanza walioamini wanapokea ondoleo la dhambi. Yaani kwa kuhubiri kwako umewafungulia dhambi zao. Hii chakaa sawa. Narudia. Injili inapohubiriwa kunapatikana makundi ya aina ngapi? Mawili. Kundi la kwanza walioamini wanapokea ondoleo la dhambi, yaani kwa kuhubiri kwako umewafungulia dhambi zao. Haleluya. Walikuwa kwenye kifungo, ulipohubiri wakaamini, wakapokea ondoleo la dhambi. So ni nani amewafungulia? Si ni wewe unahubiri, maanake wakiamini dhambi wametoka ndani, wamefunguliwa katika dhambi. Kundi la pili, injili inapohubiriwa wanapatikana watu wasio amini. Haleluya. Waliokataa injili hawa hawawezi kuondolewa dhambi, maana wamekataa ondoleo la dhambi. Haleluya. Hawa dhambi zao zinakaa hata usipowaambia kwamba pakini katika dhambi zenu, ni automatic. Hawa wamefungiwa kwa sababu hawajaamini. Haleluya. So wakati unahubiri injili, anayeamini automatic, anayeamini yeye anaondolewa katika dhambi. So amepokea msamaha wa dhambi ambaye ndiyo ondoleo la dhambi. Yule ambaye amekataa kuamini, dhambi yake imefanya nini? Imekaa. So hata usipomwambia kwamba nimekufungia dhambi, automatically si amekataa kuamini, manake hajapokea ondoleo la dhambi. So haina haja ya wewe kumwambia nimekufungia, hapana. Ni yeye amechakua kupaki katika dhambi. Haleluya. Maana uamuzi ulikuwa wa kwake, aidha aamini aondoke kwenye dhambi, ani aondolewe kwenye dhambi, ama afanye nini? Asiamini, apaki katika dhambi. Sikiza, nimekuja nikahubiria hawa wawili wako kwenye dhambi, manake dhambi si ni kifungo, ni watumwa, wako kifungoni, wako gerezani. Nikakuja nikahubiri, ndugu akaamini. Wakati anaamini akaondolewa katika dhambi. Dada akakataa. Wakati amekataa, na mimi na Biblia yangu nimeenda. So manake amepaki, hana tena msaada. Manake amefungiwa, amefungiwa, amepaki katika dhambi yake, dhambi yake inakaa ndani yake. Amekataa aondolewe dhambi, amekataa, maana akiamini anaondolewa dhambi ndani yake, anaondoka kwenye dhambi. Akikataa anabaki pale pale, dhambi inabaki ndani yake. Haleluya! So inakuwa hakuna angoje tena urudi mara nyingine ama mwingine akuje tena. So ikiwa atafanya hivyo mpaka taka ya mwisho, ya anabaki wapi? Mautini. Haleluya. So Yohana huyu huyu aliandika vizuri tu kwenye Yohana 3:16 mpaka 18. John chapter, tukimalizia John chapter 3:16 to 18. John chapter 3:16 to 18 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kila mtu afanye nini? Akiamini anapata nini? Uzima wa milele. Asiamini anafanya nini? Anapotea. Haleluya. Ni uchaguzi wa mtu binafsi. Anasema verse 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aihukumu ulimwengu, auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. So Yesu hakuja kufungia watu dhambi, alikuja ili kupitia yeye ulimwengu upate kuokolewa. Haleluya. Verse 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiye amini amekwisha hukumiwa. So mtu yeyote ambaye hachaamini injili mpaka leo amekwisha kufanya nini? So wewe unafaa uende kuwatangazia watu hukumu tena? Ati mtahukumiwa, mtachomeka msipotubu. Bwana, wacha sarakasi. Asiyeamini, maandiko inasema tayari amekwisha hukumiwa. Haleluya. Yaani ako kwenye hukumu tayari mpaka ile siku ataamini injili kama bado iko hai. Haleluya. Si kama amekufa. Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Hebu soma Matthew, nisomee verse 19.
Verse 19 nasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni.
na watu wakapenda giza
So ni watu waliopenda giza
kuliko nuru.
kuliko nuru. So ni uchaguzi. Nuru pale inazungumzia, tulijifunza hapa, Paulo anaelezea kuhusu nuru ambayo ni elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa nani? Wa Kristo. Manake nuru, injili imekuja. Yesu amekuja, Yesu huyo ambaye ni neno amelikuja kabisa akaonekana kwenye macho ya watu. Yesu akahubiri, akawapa kielelezo. Yesu huyo akawaahidi kabisa vizuri kwamba niendapo na kuja kukaa ndani yenu. Haleluya. So injili imekuja, elimu ya utukufu wa Mungu imekuja. Watu wakakataa, wakaipenda nini? Giza. Haleluya. So injili inapohubiriwa ni uchaguzi wa mtu binafsi. Aidha achague kuamini nuru ama akatae, achague kukaa kwenye giza. Haleluya. Imeishia pale.
Anasema kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Yeah. Watu walipenda nini? Giza. Hawakutaka nuru. Tuone Yohana anasemaje hapa mbele. Amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. So asiyeamini hatapotea bali anakuwa na uzima wa milele. So aliye na uzima wa milele kamwe hatawahi kupotea. Haleluya. Asiyeamini amepotea, maana uzima wa milele haumo ndani yake. Haleluya. So mtu ambaye ana uzima wa milele hatapotea kamwe. Mtu ambaye hana uzima wa milele tayari amekwisha potea. Haleluya. Sasa mtu ambaye hajaokoka ni mtu ambaye amekwisha potea. Nashukuru taifa linaongozwa na mtu ambaye ana uzima wa milele ndani yake. Haleluya. Nakwambia Kenya we are lucky bwana. Nyinyi kama mnaifeel hiyo furaha niko nayo. Kama hata wakati walikuwa na viapo zikifanyika, mke wa huyu vice president ni is a pastor. Ama mko mnasikia kitajwa? Mpaka atajwe na chachi wanamtaja bwana. Pastor. Mke wa rais wetu ni pastor pia. Kwanza muombezi sana. Nakwambia unaona Ikulu. Kuna kwenye YouTube ni vile sijafuatilia sana. Kuna nini nimeona kwenye YouTube lakini nitafuatilia, sikuisikiliza. Kuna nabii mmoja wa Zimbabwe kule, nilikuwa naona imeandikwa kwamba amealikwa kwenye ikulu ya Kenya hapa, State House. Lakini imeandikwa hivyo lakini sijasikiza nione. So unajua wakati mwingine YouTube huwa ina usiposikiliza kitu ujue kimetokea wapi, unaweza kuta umesema uongo. So nitafuatilia kama ni hivyo ameitwa, naweza nikasema kweli, yani mkuruka tu yani. Huu ni wakati ikulu ya hapa Kenya angalau the true servant kabisa, at least wakanyake huko.
ambao wanaweza wakatoa ushauri kwa rais na akasikia. Marais wengi hawataki the true servant. Angalia kina, walikuwa wanaitwa kina nani hawa? Huyu mwenye wakati wa Mika alichapwa kofi, alikuwa mfalme yupi? Nabii Mika akichapwa kofi ametabiri kwamba mfalme akienda vitani atawawa. Ahabu. Makina Ahabu wakitawala, wakiongoza, wakitawala mataifa ni shida. Unajua shida ya kina Ahabu, wanatafuta vipofu, wanatafuta watu ambao wanatabiri kama vile wanatabiri mambo yenye hao wanataka wao. Huu ni wakati nabii mwenye anaenda kwenye ikulu atasema kile Mungu amesema, na rais anakipokea hicho na anakitendea kazi. Haleluya. Acha niwaambie ukweli, by the way, haitachukua muda mrefu, muda mfupi, watu wanaenda kujitokeza wa kulipa deni la taifa la Kenya. Humu humu tu. Unaona tu humu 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 Kenya humu. Mtu atajitapiu mwenyewe, anasema nitatoa hiki kiasi. Mwingine atakuja na idea ya kuleta hela, deni litalipa. Haleluya. Kenya na favor. Haleluya. Mimi nashangaa mpaka watu sasa hivi bado vipofu wanalia, wanasema hapana, mimi sijaamini. Oh, mimi sijaamini, haikuwa hivi. Potelea mbali na upofu tu wewe. Yaani unajua ukikataa wazo la Mungu utaokoka lini wewe? Mpaka unakuta na wachungaji pale na vipofu. Bwana, kama Mungu amesema fuata kile cha Mungu. Nakwambia hata kama brother yako amesimama kama president na watu wengine, na Mungu na ndani yako kabisa unaona kwamba kibali hakiko kwa brother yangu, maana lazima kuwe na mtu mmoja atakayepita. Hawezi kuwa wote wazuri wapita wote, lazima kuna mmoja. Usifeve brother yako kwa sababu unampenda. Kwenye kibali cha Mungu kimeangukia, simamia pale. Leo unakaa kwa brother yako kwa sababu tu, tutafanyaje? Jua ni brother, tutakufa tu na yeye. Wewe acha bwana. Mnarudisha nchi nyuma wanadamu. Anasema amwaminie hahukumiwi, asiamini amekwisha hukumiwa. So hakuna namna yoyote ya kuondoa dhambi za watu bila kuwahubiria ondoleo la dhambi kwa kasi ya ukombozi wa Kristo Yesu. Hakuna namna yoyote ya kuondoa dhambi za watu bila kuwahubiria ondoleo la dhambi kwa kasi ya ukombozi wa Kristo Yesu. So hili si swala la kwenda unasema wewe nimekuondolea dhambi na wewe naona yako itakaa. Nimesema kama ni hivyo, kuna watu ambao huwa mmekosana na wao, my friend. Siku zote tu utakuwa unasema wewe hii yako hata ukafanyaje siwezi kukuondolea, kaa hapa wewe. Na ndio nikasema wakati mwingine wewe jitathmini siku moja, wewe vile ulilelewa nyumbani, kama pastor angekuja kwa mamako amuulize kwa watoto wako hao wawili watatu, ni yupi ambao ungependa aokoke? Angesema wewe, ama angesema huyu ni mkorofi akae huku, huyu mwingine mkorofi, wachukua huyu anakaa mnyenyekevu kidogo. Maana wokovu ungekuwa unategemea hivyo. Imagine kuna watu wengine walikuwa wakorofi nyumbani, mama hata hawezi taka uokoke. Anataka ule mpole, akimtuma anakimbia, hawezi muipia. Haleluya. So kuondolea watu dhambi haina maana ya kusema we na kuondolea, we yako ibaki, we na kuondolea, wewe yako ibaki. Bwana, tungekuwa tumewekea makufuli kadhaa. Yaani nakuwekea kufuli, mwingine anakuja anakuwekea nyingine, mwingine. Unajua kuna watu wamekuwa na makufuli kadhaa. Zimepangika tu hivi. Maana wakati unakosea huyu anakufungia, alafu wakati unaenda ukosea mwingine akufungie. Yaani bwana wewe nakuambia kitambo uokoke lazima ukubali mmoja linatonolewa moja. Ukikubali lingine linatonolewa. Maybe ni kufuli kama 20 bwana. Itakuja kuisha lini? So injili inahubiriwa kupitia kasi ya nani? Kasi ya ukombozi wa Yesu Kristo aliyoifanya.
Lakini wakati huo huo wengine watapaki na dhambi zao kwa kutokuamini. Wasioamini wamekubali hukumu ya kuwa wao wamepotea, wao hawana uzima ndani yao. Ya wanakuwa wamekubali kwamba wamepotea, wamepaki katika dhambi yao, kwamba wao wana dhambi na wanaishi katika dhambi. So ukisoma kwa ujumla wa wito mkuu wa Bwana Yesu kwa Mathayo, Marko, Luka na Yohana, utagundua waliagizwa na Yesu kuhubiri ama kufundisha au kutengeneza wanafunzi kwa kuwahubiri ama kuwafundisha ama kuwafundisha kufa na kufufuka kwake. Nasema kwamba ukisoma kwa jumla habari ya Great Commission ama mwito mkuu wa Bwana Yesu kwa wanafunzi wake, ukimsoma Matthew, ukimsoma Marko, Luka na Yohana, utagundua kwamba waliagizwa na Yesu waweze kuhubiri ama wafundishe ama unayosema watengeneze wanafunzi. Haleluya. Wafanye nini? Wawafundishe watu kuhusu kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Na ahadi ni kwamba watapokea ondoleo la dhambi wanapoamini. Haleluya. So Yesu alisema mtakapowahubiria, mtakapowafundisha, kule kuwafanya ndio kuhubiri kule. Yesu aliwaahidi kwamba mtakapowahubiria watu watakaoamini hao watapata ondoleo la nini? La dhambi. Lakini si wote watakaoamini, wengine waliwatesa mitume hata mpaka wakawaua mitume. Haleluya. So kuna wengine hawakuamini, walikataa kabisa kuamini hizo habari. So hao walibaki katika dhambi. So jambo la mwisho kwenye hili ni kwamba hakuna sehemu yoyote mitume walikwenda na kusema kwa maneno kwamba wewe fulani na fulani natoa dhambi yako, wewe fulani na fulani na wafungia dhambi zenu. Hapana. Kuanzia Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume mpaka kitabu cha Ufunuo hakuna mahali unakuta mitume walisema mambo kama haya. Ehe. So tunaweza tukaona kwamba walitii agizo, walimuelewa Yesu na wakatii agizo la Bwana Yesu Kristo. Walihubiri Injili na kwa sababu hiyo walitimiza Yohana 20:23. Kwa hiyo Injili ni mahubiri ya usuyo habari za msamaha wa dhambi, na kila mara hayo yanapowekwa wazi, wengine wanapokea na wengine wanakataa. Haleluya. So kazi yetu ni kutangaza nini? Injili. Haleluya. Kazi yetu ni kutangaza Injili peke yake. Na tuelewe kwamba kukataliwa pia ni sehemu ya ni changamoto hiyo, ni sehemu yetu. Kukataliwa kuko katika unapohubiri. Kukataliwa ni sehemu ya huo mchakato, ni sehemu yetu. Unapohubiri utakataliwa, wengine watakutusi, kwambia potelea mbali na mambo yako haya, una kazi ya kufanya na nini yako mambo kama haya. Lakini wewe fululiza kuhubiri. Ukikataa pande hii, naenda pande nyingine. Ukikataa huku, unaenda kwa mwingine. Haleluya. So kuhubiri, aaminie ameondolewa dhambi, asiamini dhambi yake inakaa. Haleluya. So ukisikia mhubiri wakati mwingine akasoma mahali hapo akasema, Bwana, nina mamlaka na uwezo, mimi ni nabii mkuu, nina uwezo wa kufungia dhambi na uwezo wa kuondolea dhambi, jua kwamba yeye haelewi maandiko vizuri. Yaani hata ukimpata vizuri naweza muelimisha zaidi, si ni kweli? Naweza mwambia hapana, pastor, haikuwa inamaanisha hivi. Kuwaondolea watu dhambi ni kuwahubiria Injili, wakiamini wamepata ondoleo la dhambi, wasipoamini dhambi yao imekaa. Dhambi yao kukaa ndio kunaitwa kufungiwa nini? Dhambi. Si kwamba wewe ndio unafungua na kufunga. Lako tu ni kuhubiri, alafu yeye ndiye ataamua kama ataondolewa ama dhambi yake itakaa. Haleluya.
So hicho kipengele kinakaa hivyo na tutafikia pale, nafikia tusimame.